Huyu mama ni yule mwenye nilikuelezea huyu, kama huyu alikuwa bibi ya ndugu ya huyo bwanako.
Huyu ni dadangu.
Ni dadako huyu?
Eh.
Mama yangu, mama wangu ni mwanamke mie.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Sasa kuhusu ile swala yenye ulinielezea jana, ukasema sasa hivi huna mahali kwa kuenda. Sasa unaonaje wewe ukawa mkaza mwanangu?
Sawa, maana mimi sasa sina pale kwa kwenda.
Uko sawa? Ah, sawa. Ngoja nikakuonyesha mwanangu, maanake si humjui. Twende nikakuonyesha mwanangu. Chenye nawaambia mimi ni muishi vizuri, muelewane na mwanangu, tutakaa sote.
Mama, kwani mtoto wako hivi bado hajaoa?
Mwanangu. Huyo mtoto wangu basi alikuwa ameoa. Lakini mwanamke alikuwa na mdomo huyo. Mdomo nakwambia, tulikosana na kitu kimoja tu, huo mdomo tu. Na hataki watu. Sasa wewe utakaa vipi kwa wenyewe kama hutaki wale wenye mji? Lakini bila shaka wewe huko kama yeye.
Ah, mimi sina mambo hayo.
Kweli mwanangu?
Ah, sina.
Basi tutaelewana wewe. Lakini ukiwa ni mzuri, si huko kama yeye, tutaishi vizuri sana. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Hai. Twende kakuonyesha mwanangu. Bila shaka utampenda, sawa?
Haya.
Hai.
Dada, poa.
Mambo te. Zapi?
Marahaba tu. Shoga yangu alituma buyu moto moto.
Yaani mguu moto moto. Yaani huu mguu huu wa kwako kama mguu wa kapeni.
Yaani wa kwako. Kaka. Ubuyu gani? Wewe nasikia Mama Kerama amemleta bibi mwingine.
Rama amake Rama bibi mwingine Sema nachanganya, si muonge moja moja.
Haya, ngoja nikwambie shoga yangu. Nasikia Mama Kerama kule kamletea Rama bibi mwingine. Anasema wewe umbea, una mdomo. Hauna heshima.
Hauna heshima.
Hauna heshima wa vingo vya kufika hapa.
Wala vingo vya kufika hapa.
Kwani hauna heshima shoga yangu? Uko hivyo kumbe. Ilikuwa hatujui makubwa.
Wanaambia mimi navaa vingo vya kufika sijui hapa sina heshima. Wewe hapo ulipo umevaa nini? Crop top.
Tunajifunga leso jamani.
Uko ndani. Umevaa nini?
Wewe hebu tuache tuwaongeleze hao mambo.
Na wewe umevaa nini?
Haikuhusu.
Tupate yako.
Yaani wewe una heshima.
Tupate yako. Yaani kumbe hamnijui. Wewe tunamnyati kama nilivyo, angalie bibi katangulia wakuja. Yaani munikome nyewe wasichana, munikome. Tena mnaona watu yani mnakimbia. Yaani ningewapasema vichwa vyenu. Waone. Mwenyewe na mambo yangu hapa, space zangu chungu nzima foto niletea ujinga.
Mwanangu. Hapa ndo nyumbani hapa, si unaona? Mapapayu yale najua napenda mapapai hata nimekuona ukila.
Eh.
Angalia yo ile pale mpapayu kule. Haya, huku pia ni kwetu huku. Kote ni pazuri.
Pazuri.
Haya, huku pia, huku kote ni kwetu. Sawa?
Sawa.
Sasa waona mwanangu? Karibu hapa ndo nyumbani. Mwanangu.
Hmm.
Ona huyu msichana. Nimemuona pale njiani amekaa na huzuni. Haya, nikamuuliza akasema kwao amefukuzwa, hana mahali kwa kuenda, maskini mtoto wa watu. Ndio maana nikamwambia kule niko na mtoto wangu hana bibi.
Ah, mama. Hey. Yaani wewe umetoa mtoto wenyewe kule, umemwokota, humjui anaitwa nani, anaishi wapi, familia yake ni gani, umemleta aje kama ni jambazi?
Si jambazi, kwani wewe mwenyewe ukimwangalia unamuona ni jambazi huyo mtoto? Si msichana mzuri huyu. Hivi huyu yuko sawa kama yule mwingine? Yule mwingine alikuwa na mdomo, angalia mtoto wa wenyewe. Mpole.
Unaitwa nani?
Tatu.
Toka tuaishwa.
Kule chini.
Ah, karibu.
Asante.
Mtoto mzuri mwanangu huyu. Nimekuletea kichuna. Si ndio mwanangu? Hebu ushikaneni mikono.
Mambo yangu haya. Ah, mama, basi mimi nikuja kitambo hapa kinapata umeweka kufuli hapa.
Ah, funguo ilikuwa nimeenda nayo, sasa kulikuwa hakuna mtu.
Basi sawa, venye uko na mgeni basi acha mimi nikamwangalie kitu chakula pale basi afu narudi.
Haya, mbona mmependezana?
Mama, lakini leo tutachanganya vituko vyako.
Sasa ngoja niende, maana hiyo funguo basi nilikuwa nimemwachia yule nini ndugu yake yule, na hata sijui ameenda wapi. Basi twende tumtafute tafute kama tutapata hiyo funguo, tuje tufungue mwanangu ingie ndani. Angalia kama kuna chochote ule, sawa?
Sawa mama.
Twende mwanangu, twende.
Haya, haya. Mangapi peni ha? Ha, ela ni homa hii. Tapikwa hilo. Haya, tutayaona tena. Manake dalili hizi. Hey. Naona ni mambo haya. Na huyo huyo huyo.
Hello shosti. Mambo. Ah, umpotea wewe. Hey, basi ngoja nikupe ubuyu. Huku nimekuja pale kwengine nakwambia kule si nimtusi mamangu. Nikaachana naye mimi. Nikapata bonga bonga la handsome. Eh. Ah ah. Yetu Rama. Haya. Sasa nakwambia na sio uko nyumbani huko. Yaani mama akija nitafuta. Mwambie mimi siko, nilikufa aka kudedi. Hebu ngoja ngoja kidogo.
Dada.
Hey, dada.
Hey, dadangu jamani nakumisi.
Karibu keti.
Yaani mimi na mama tulikuwa tukutafuta.
Mwanitafutia nini? Mimi mwenyewe niko salama huko.
Tulikuwa na wasiwasi hatujui umeenda wapi na uliondoka kwa hasira.
Hata nikapotea kwani kuna hasara?
Kwako wewe ona hakuna hasara, lakini kwa mama hasara iko.
Haya, niko ubuyu.
Haya, nilikuwa nimekuja mtafuta mtu hapa.
Mtu hapa kuishi mtu kuishi watu.
Haya, sawa, ila hayo tuyaache. Mbona hapa ama umerenti?
Ah, niliolewa.
Kuolewa tena?
Eh.
Maisha kwa mume na ya mume. Ehe, umeolewa na nani?
Ah, kwa lazima mjue.
Kwani vibaya mimi kumjua shemeji yangu?
Yaitwa Rama.
Ah, Rama.
Eh. Kwani wamjua?
Mbona kama namjua? Yuko hapo ndani.
Hayuko, mama mkwe ndio yuko. Ngoja nikuitie. Mama mkwe! Mama kipenzi!
Mwanangu.
Hey, njoo msalimie dadangu huku.
Haya mama, naja.
Ule mwenye nileta shamba la baba.
Huyu naye amefuata nini hapa huyu? Huyu amekuja kufuata nini hapa huyu? Ah! Hivi amekuja kufuata nini huyu?
Sasa sielewi mwenyewe.
Sasa huyu mama ni yule mwenye nilikuelezea huyu, kama huyu alikuwa bibi ya ndugu ya huyo bwanako.
Huyu ni dadangu.
Ni dadako huyu?
Eh.
Mama yangu, mama wangu ni mwanamke mie. Ah! Yaani hivi huyu ni dadako?
Yaani hivi dada, umekosa wanaume wote ukaamua tembee na mume wangu.
Dadangu.
Hivi dada una akili wewe?
Wewe ndio huna akili.
Sasa hivi mbona wewe una tabia nzuri, huna tabia mbaya?
Huyu ana mdomo huyu.
Hey, yaani hapo kwa mdomo umekosea.
Ah!
Mimi na wewe nani mwenye mdomo? Wewe si ndio kilichokuondoa kule kwa mama si ni mdomo?
Pole pole toka mama, toka.
Nenda kwenu.
Nenda.
Kutoka nitatoka.
Haya, toka uende.
Lakini ujue haijaisha hii.
Muda wako
Yaani wewe
Wewe.
mwenyewe ndio ulikufanya mpaka ukaondoka hapa.
ole wako wewe. Ndio nakwambiaje?
Kwa hivyo nenda, nenda.
Mwambie huyu
Sawa, nimwambie nini?
Mwambie nani?
haijaisha na wewe ulako sirudi kule nyumbani kwa mama wewe.
Wewe. Sina haja ya kuja.
Arudi wapi? Arudi wapi?
Sina haja ya kuja.
Huyu ni mkaza mwanangu. Wewe nenda.
Nenda, nenda. Nenda huko.
Kwende kwa kweli.
We.
Wewe jaisha.
Haya haya.
Makalima, hujambo?
Sijambo, si wewe?
Salama.
Za masiku.
Nzuri. Mbona mpotea dada?
Salama, karibu. Nipo hapa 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 mtaani.
Upo hapa kwenye mtaa wetu? Basi najua kunyamaza wewe.
Niambie.
Poa. Mimi na ujumbe ndugu yangu.
Nipashe.
Maana ubuyu unaniwasha huu.
Bawa kuwasha washa pa ukatoka huko ukaniletea.
Ndugu yangu si wajua mimi siwezi kuweka. Ili halizuii kabisa.
Nipe.
Juzi basi. Nimeshuhudia yule bibi ya Rama, yule wa mwanzo yule.
Haya, imeshuhudia nini? Ana nini?
Juzi sasa kwenda nyumbani kwa Rama, akaenda kuanzisha sijui kuanzisha vita huko.
Na nani tena?
Ah, we huyo juu. Si yule mdogo wake yule Anita Samalo na Rama.
Mamangu! Sasa ndahendwaje vyo?
Ewe, mimi mwenyewe ninashangaa ndugu yangu nashuhudia.
Mandugu.
Ni mandugu wameondoka pamoja.
Mume ni mmoja.
Na isitoshe yule nani yule Anita yule. Yule Tatu ana mimba.
Ana mimba ya Rama.
Kuja akakutana na Tatu wao wameolewa kwa pamoja.
Pamoja. Pamoja. Mume ni mmoja.
Nakwambia wale familia mimi hata siwaelewi.
Makubwa hayo.
Wamenishangaza mimi nakwambia.
Haya, kimijikenda chetu haviendi hivyo.
Basi kama viendi mbona vimeenda kwa kina Anita?
We.
Basi mimi nilikuwa ninkuja kupa huo ujumbe huo maana hata nimbandika viarabu vyangu kule maana we nachelewa mimi.
Haya, mimi nashukuru kwa kuja kunipatisha hizo habari. Lakini makubwa haya.
Haya basi mambo ni kama hayo. Haya dada.
Haya, safari njema.
Haya.
We, kwani ile familia ina nini? Yaani dunia yote hii wamekosa waume ta mume ni mmoja huyo Rama. Wamelaniwa wale watu ama wana nini? Ha, kizaazaa.
Yaani na ubuyu.
Wacha we.
Wacha we.
Kulikoni? Kulikoni?
Yaani kana kama waniona.
Yaani tutakuona hivi.
Yaani tutakuona hivi. Hey. Ubuyu wenyewe ni huu. Nimeenda kwa Rama, mme wangu. Nikampata mme wa mke mwenyewe nani?
Nani?
Dadangu Tatu.
Au makubwa.
Makubwa. Kidogo.
Yaani tumepelekana.
Yaani Haviniingia, yani vyaingia vikitoka.
Tumepelekana.
Wacha we.
Tena na bado haijaisha. Unajua mimi timbwili langu ni kinywaji.
Kutoka
Ndo hivi. Hapa mguu wetu mpaka kwake.
Hujakosea.
Hujakosea.
Yaani hapa sisi tuko sawa.
Yaani hapa yamechemka.
Umejiseti. Ya uchemka kidogo.
Hebu twendeni.
Twendeni.
Haya, mapresha hayo ya nini? Hayuko.
Mimi si nilienda mtafuta Rama.
Eh.
Nikampata huko. Tatu atatembeaje na mme wangu?
Eti anatembea na nani?
Na Rama.
Rama yule Rama.
Rama huyo
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa nini huyu mtoto hasikii?
Sawa mama, najua huamini lakini ndio hivyo.
Kwa nini hasikii tena?
Tena ana ujasiri gani? Yaani mpaka yuanipiga mama, mimi yuanipiga.
Hapana, hayo nikwambia haitawezekana. Hata hivyo tayari twende.
Twende.
Atenda ni tambua ni nani Eh?
Ukashuhudie mwenyewe. Wewe si uamini, twende.
Yaani place kwa yani wewe uko mjamzito. Alafu tena akupige. Yaani hana adabu huyo.
Yaani mama amenipiga mimi hapa ndipo mwili wote waniuma.
Ni lazima atajua. Ni lazima, ni lazima, ni lazima. Yatajulikana.
Mwanangu, hizi nywele ni sikukuu saa hii mwanangu, nitakununulia rasta.
Nitasonga rasta.
Basi nitakununulia usongwe simati nawe. Unajua feri wewe?
Sikujui na nataka usiku.
Nitakupeleka mwanangu huko feri.
Haya mama, naona kuna mkaza mwanawe hapa. Sawa, mimi acha niwache kidogo niweze kazini.
Unaenda zako kazini?
Eh.
Mimi hata sina wasiwasi na wewe mwanangu. Mimi saa hii.
Ah.
Siboeki mbona.
Ah, sawa basi tuonana jioni.
Sawa.
Ah, kaka baby.
Muage basi mwanangu.
Bye.
Bye bye.
Haya haya mwanangu. Mimi napenda mpendane hivyo hivyo wanangu.
Sawa.
Huwa nasikia raha wewe. Sasa alafu unajua kule kunaitwaje kule Kibokoni?
Sikujui pia.
Kuna masanamu huko wewe.
Lazima tuyajue haya. Ah, baada ya kushinda
Ni nzuri sijui nani.
watu wazima.
Haya, nani?
Haya, huyu Yuko hapa kutoka lini?
Ana nini? Huyu ni mkaza mwanangu.
Kutoka lini?
Kutoka kitambo.
Huyu ni mwanangu.
Ni mwanao huyu.
Na huyu naye ni mwanangu.
Kwa hivyo
wajua huyu nimemleta kwako.
Umemleta kwangu? Kuja kufanya nini?
Uliza tena.
Si ndio nakuuliza umekuja umemleta kwangu.
Huyu ana ujauzito huyu.
Ana ujauzito wa nani?
Na ni mtoto wako aliyefanya hivi. Kwa hivyo huyu haondoki. Na huyu ataenda.
Sikiza nikwambie mama. Tulia mwanangu. Sikiza nikwambie. Huyu ujauzito basi si wa mwanangu huyu.
Hapo hata usiongee. Hapo usiongee.
Alivyotoka hapa huyu alikuwa hana ujauzito.
Huyu atabaki hapa na atazaa hapa. Nimesema huyu atazalia hapa na huyu ataenda.
Huyu haendi popote huyu. Sikiza nikwambie mwanangu.
Utaenda.
Tulia hivyo hivyo, hawa wanadili nao mimi.
Labda leo sikumzaa Labda leo sikumzaa.
huyu.
Huyu ataenda.